Mimi ningetamani sana kweli baada ya miaka 10 kwa kazi hii ya ubunge mzee, tokomaa mpaka nimeota upaa. Hamuoni kuna upaa hapa, bado kijana mdogo. Hii sio kazi ya mchezo, ni kazi ambayo kiukweli ukigonga 10 unasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aache sasa wengine nao wapite na wenyewe waone. Mtu anaweza akadhani ukiwa mbunge huku brother, ndugu zangu, unaneemeka unakuwa tajiri, hamna. Huku ni kuwatumikia watu. Hii haina ubunge hauna utofauti na kazi ya uchungaji, kazi ya utumishi. Unatoa huduma kwa wananchi na usipoangalia unagonga mitano, unagonga 10, unamaliza na hauna chochote ambacho unaondoka nacho, kwa sababu kila unachokipata unarudisha kwa watu. Ni kazi ya kujitoa mno, ni kazi ya kuwatetea watu kwa nguvu kweli kweli, na wakati unawatetea kuna wengine unawakwaza. Kwa hiyo unatakiwa balance, kwa sababu wakati unawatetea unaisema serikali wakati fulani, unawasema watendaji wakati fulani, wanakuchukia, unarudi tena una balance. Kuna wakati unaweza kukosana na chama chako ukaitwa ukaambiwa hapana, ukarudi kwenye mstari. Hayo yote unapambana kwa ajili ya wananchi. Ni kazi ngumu sana. Lakini mimi nichukue nafasi kuwashukuru namna ambavyo mmekuwa mkiendelea kuniombea wananchi wa wilaya ya Rorya na nyinyi wananchi wa Kibuyi. Mimi naendelea kusukuma gurudumu la maendeleo, na kiukweli tumefanya kazi kubwa sana kwa miaka yetu 3.5. Maeneo mengi mwambie watu wa Kibuyi nayokwenda kama kijana wenu mzaliwa wa tarafa hii, maeneo yote huko tunakokwenda kwenye vijiji vyote wananchi wanatuunga mkono sana, na wanatuunga mkono kwa sababu tumefanya mambo. Hawatuungi mkono kwa sababu ya rangi na hawatuungi mkono kwa sababu ya usuba wetu. Nafahamu kwamba kwa miaka inayorudi tarafa ya Suba hatukuwahi kuwa na mbunge. Inawezekana wengine hawakuwahi kujua uwezo tulio nao kwa sababu hatukuwahi kujaribiwa kufanya ubunge kwenye mahali popote. Mwenyezi Mungu ametujalia, ametupa ubunge kwa awamu hii. Nimejitahidi sana kwenda kwenye vijiji vyote kuweka alama ili angalau na wao waliotusaidia 2020 watu wa tarafa ya Suba mkapata mbunge na mkatengeneza historia, wasije baadaye wakakunyoshea mkono. Kwenye vijiji vyote 86 tumefanya kazi kubwa, tumepeleka palipokuwa hapana maji, tumepeleka maji, barabara tumepeleka barabara, madaraja yanayotengenezwa tumepeleka madaraja. Ndio maana leo ninawaambia hakuna kijiji nitakachoenda ambacho wananchi watashindwa kunikaribisha. Haya makaribisho mnayonipa hapa, mapenzi mnayotuonesha hapa, vijiji vyote 87 niwahakikishie, popote pale mtakaponiambia, mimi nikienda wananchi wana furaha. Kwa nini? Ni kwa sababu tumewashika mkono mimi kwa kushirikiana na madiwani, kwa kuungwa mkono na Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niseme maneno hayo kwa kumalizia kwamba mwisho nyinyi mnatakiwa kuendelea kutuombea sana. Mnapomuona kijana wenu mbunge hayupo huku, msivunjike moyo. Eleweni nyinyi mmezaa mtoto ili awatumikie watu wengine, na sisi na sio nyinyi peke yake. Lakini ninapokuja kama hivi huwa siondoki mikono mitupu. Huwa naondoka nikiwa naamini kabisa kwamba lazima kuna jambo ambalo nilifanya. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, niliwaambia wakati nafika hapa kwamba nikifika mpaka naondoka lazima kuna kitu tufanye. Kwa sababu mimi si mtu mwamini wa kusema niseme maneno alafu niondoke. Lazima nizungumze, nione namna nawasaidiaje wananchi alafu natoka. Na nikiondoka nakuwa nimeacha alama kwenye kijiji kile. Kibuyi oye! Kwa haya maneno machache na utangulizi huo, niendelee kuwashukuru tena sana ndugu yangu Jihita, na kushukuru, na nitakuwa nakualika uendelee kuchangia kusaidia kwenye kushika shughuli za maendeleo, kwa sababu kwa kufanya hivyo unatuunga mkono sisi ambao tuko serikalini, lakini sisi ambao tuko kwenye utendaji. Ndugu zangu wananchi, kama mnavyofahamu, mtekelezaji wa ilani ni mbunge, chama ni wasimamizi. Wasimamizi wa ilani mimi natekeleza, na ndio utekelezaji wa ilani ngazi ya wilaya. Ngazi ya kata ni madiwani. Kwa hiyo maana yake tukipata wadau wanaotuunga mkono, wanatuunga sisi ambao tuko madarakani. Hatuna sababu ya kuwachukia, wala hatuna sababu ya kuona nongwa. Wala wanaotuunga mkono katika kutekeleza majukumu yetu, viongozi tuliopewa ridhaa na wananchi, tunawakaribisha na tunakwenda nao moja kwa moja. Na mimi niendelee kuwakaribisha wadau wote. Maeneo mengi nimeona wakiwa wanapita waje, kwa sababu kwa kufanya vile wanatusaidia sisi watekeleza ilani, mbunge na madiwani na Mheshimiwa Rais, wala hawafanyi kwa manufaa yao. Kwa na sisi tuendelee kuwakumbatia, tuendelee kushughulika nao, tuende mbele. Wito wangu mara nyingi nimekuwa nikisema maeneo mengi misaada hii inapotoka itoke ile ambayo ina nia njema ya kuimarisha zaidi kuliko kubomoa kwenye maeneo mengine. Kama unafanya unatoa msaada kuwasaidia wananchi katika nia njema katika moyo wako, kama alivyofanya ndugu yetu Jihita kwa hawa walemavu, hiyo ndio tunayotamani kwenda nayo. Lakini usitoe msaada kwa kusema maneno ambayo yanawaumiza wale viongozi wanaotekeleza ilani. Maana yake unakuwa unawavunja moyo na unakuwa huwatendei haki, kwa sababu wamechaguliwa kwa mujibu wa katiba na tunawaumiza kweli kweli. Hilo ambalo ndio nilikuwa nikiomba sana wadau wote ndani ya wilaya wafanye, lakini wafanye wakiwa wanafanya kwa nia njema ya kuijenga wilaya yetu ya Rorya.
Wilaya haiwezi kujengwa na mtu mmoja.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.